Inaitwa MMM Kenya. MMM kwa ufupi ni kusema Mavrodi Mondial Money Box. Mavrodi ni mwanzilishi, yeye ni mzaliwa wa Russia na ndio mwenye hiki kikundi. Alikuwa anafanya kazi ya bank, yeye ni banka, ameuza computers, akaja akawa MP ya State Duma. Hiyo ni area moja huko Russia, akawa MP kwa muda mrefu, na vile yeye mwenyewe ni banka na ni mathematician, ni genius, ni mtu yule ambaye amesomea mambo ya hesabu mpaka hata kichwa tunasema ati huyu ameharibiwa na hesabu. Yaani alifanya hesabu mpaka sasa akaona hapana, dunia hii vile inaendelea si nzuri, iko unyanyasaji mingi sana. Akaona wale wako katika vyeo serikalini wanataka kunyanyasa yule mwingine mdogo, na huyu ndiye anafanya kazi mingi, ndio yeye apate kukula, lakini sasa hawataki kumpea yule ambaye anafanya yeye akue huko juu, hawataki kumpea haki yake. So yeye akaona hapana, hii haiwezekani. Akatafuta principles zake, akaanza kuongea na watu vile alikuwa MP nini, akawaelezea vile iko, akaleta principles zake na formula, akaanza kuungana na watu polepole polepole, akawapea uwezo. Mara ya kwanza hiyo alianza mwaka 89, 1989. Basi kidogo kidogo, wakati aliendelea, serikali ikaanza kumsumbua sumbua nini. Unajua kawaida dunia hii, ukileta mashindano makali uanze kushinda mpinzani wako, kwa sababu wewe watu wanaanza kukuja kwako, unawaelezea ukweli na iko faida ndani yake. So serikali ikaanza kumuingilia kwamba yeye anaepuka mambo ya kodi na anadanganya watu. Mara ya kwanza wakati watu walikuwa wanaweka pesa yao pamoja, serikali ikaja ikavamia hiyo bank yake, wakapora pesa zote, wakamwacha namna hiyo na wakamweka ndani. Dakika ya mwisho wakasema ni mwizi, ameibia watu pesa zao, wakamweka ndani. Basi lakini sasa so mwaka hiyo 94 akakaa, alisema lazima ajaribu kuokoa dunia.